Wakati waja wa Mwenyezi Mungu wako katika shida, yarhamuhumur Rahman, pia yeye Rahman anawaonea huruma na anawasikitikia. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, hebu waoneni huruma waja wa Mungu walioko ardhini, waoneni huruma, wasikitieni, muweni na wao, mtangamane na wao. Yarhamukum man fis samaa. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil akhirah. Na yule ambaye kwamba atamuondoshea Muislamu shida na matatizo na dhiki na haja, katika shida na matatizo na haja za hapa duniani, faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil akhirah. Mwenyezi Mungu atasimama na wewe siku ya akhera. Mwenyezi Mungu atasimama na wewe siku ya Kiyama, asimame ili kukuondoshea matatizo, asimame ili kukuondoshea dhiki, asimame ili kukuondoshea mateso na haja ulizonazo siku ya Kiyama. Muislamu, leo tutazungumzia kuhusu rahma ambayo kwamba imekariri katika Qur'an mara 268. Wewe ndio rahma moja ni ile ambayo kwamba nyumbani wamhurumia mke wako, ni ile ambayo kwamba nyumbani wamhurumia mwanao, ni ile ambayo kwamba wewe mwanadamu huwa hutaki mtu wako aliye karibu kuwa ateswe, adhalilishwe, aonewe, anyang'anywe, hutaki. Ndio hiyo rahma. Sasa rahma hii Mwenyezi Mungu hakukupa kwa wanao peke yake, hakukupa kwa mke wako peke yake, hakukupa kwa jamaa zake peke yake, amekupatia rahma iwe imeenea dunia nzima kwa kila mtu. Muislamu awe rahma kwa kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa